Bwana, mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Shwari.
Shwari.
Mwanangu shabiki kinaendeki wa Simba. Unaitwa wa Yanga, unaitwa nani?
Naitwa Abdalla.
Abdalla nani?
Abdalla Idi.
Hapa mtaani maarufu wanakupataje kwa jina?
Kama hapa kwa maarufu jina kama labda unaweza kaita Halandi.
Okay. Bwana, kuna clip moja hapa watu wanasema mchezaji wa Young Africans Aziz Ki wamempa jina la Aziza Kinondoni. Ameshindwa kuonyesha kile kitu ambacho anakionyesha kila siku. Wewe unamzungumziaje?
Kwa Aziz Ki kitu akionyesha. Kwa ajili anacheza na ana perform vizuri, sema watu wachezeshaji anakosa. Ukiangalia mechi alizocheza akacheza perform vizuri. Sema labda pasi za mwisho anashindwa kutoa na kupata uhakika wenzake kuelewana nao vizuri. Ila anacheza vizuri na anaonyesha. Itumpe muda.
Tarehe 23 Simba amesema yeye anaenda kukubutua vilivyo. Wewe unajidadavua vipi kwa hilo swala?
Simba mimi najua kama mke wangu. Hata mke ukimweka ndani mara mwisho unaweza kumwambia kwamba anaweza akaja kuletea dharau, lakini unajua huyu mke wako unamwacha. Unaona kipiga, unajua unampiga kabisa, tulia. Yule Simba sisi najua kabisa tunamweka bavuni na anakufa 2-1, anakaa kama kawaida yetu. Hatuongeagi sana, wenyewe wanajua. Hiyo anakufa.
Umetoka kwenye jeraha la klabu bingwa na sasa hivi uko shirikisho, lakini una bonge la msumari wa kupanda kwa sababu Simba yuko vizuri ya Mgunda. Unakumbuka kwenye Coastal Union kule alichokufanya na ukaambulia matokeo ya namna gani? Sasa hivi unaenda kukutana naye kwenye dabi na dabi hii ni ya pointi 3. Wewe unaongelea vipi?
Mgunda mimi nishamzoea. Anacheza naye na ana perform vizuri. Kule alibahatisha tu zile 3-3, kacheza wachezaji wake wamejituma vizuri, ka perform, lakini huku hawezi kuperform vizuri kutokana na wachezaji wazuri na naweka ninashinda.
Unamuona kule kuna Chama, lakini Chama mmesemaga huwa perform, lakini gari limewaka.
Chama toka aje mechi ya mwisho kuperform ni 4-1. Anashinda goli basi, hajawahi kuperform mechi nyingine yoyote ya dabi. Hawezi kuperform kwa mbele ya yani ya Aucho Faisali, hawezi. Hata mara moja.
Kwa kikosi chako ambacho kupanga kwenye hiyo game, wewe unapangaje kikosi?
Mimi kama mimi nitaanza tu namba 2 Dija Shabani, namba 5 Kibwana Shomari, namba 5 Bangala, namba 4 na namba 4 nani Dickson Job, 6 Maiza Aucho, 8 Faisali, Aziz Ki 10. Winga nitawekea Faidi Musa kwa Musa ana adhabu. Winga moja na nitawekea Kisinda. Namba 9 kama kawaida Mayele, mzee kutetema.
Wanasema Kisinda lile gari lake limepata pancha, akimbii.
So mpira sio lazima unakimbia kimbia. Sasa hivi kabadilika, sio lazima akimbia sana ni timu sasa hivi kabadilika, kafundishwa kwamba sio muda ukimbie kimbie, kwa muda ukimbia na kwa muda unabidi tulie.
Yule si timu Subaru.
Sio muda ukimbie.
Chanabi imekuwa ngumu sana kwake kupata matokeo kipindi cha kwanza. Na kipindi cha pili ndio anapata matokeo, lakini watu wamejua sasa namna ya kumsoma. Wanampasua.
Hilo ni kweli. Lakini na uhakika kipindi cha kwanza Yanga ita perform na itapata goli. Hizi ni mechi tu ambazo ndogo ndogo. Hivyo hivyo wanasemaga. Mara kwanza alisemaga hivyo hivyo. Msimu uliisha kwamba Yanga kipindi cha kwanza, kipindi cha wacheza, kipindi cha pili apotea upepo. Lakini kaja kabadilika. Hiyo ni maneno anaongea. Na hakika atabadilika na itacheza vizuri tu. Kipindi cha kwanza atapata goli.
Nani atakuwa mchezaji bora katika hiyo game?
Hiyo game mimi kama mimi mchezaji bora anaweza kama Mayele.
Wewe yani kwa upande wako. Kwa nini Mayele?
Kwa ajili Mayele anajituma uwanjani na anaonyesha kile kitu anachofanya. Na anaweza kupata goli dakika yoyote na muda wote.
Tunisia alishindwa kufua dafu.
Ile ni imetokea kutoka na nafasi, hajatengeneza nafasi na hajapata nafasi ile kweli, nafasi alipata kuchezea. Ila akipata nafasi na uhakika anapata na anashinda.
Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakilalamika kwamba mnaumia sana nyie. Wao wanamaliza kupoteza alafu clip zinatembea mtandaoni, wanashindana PS, wanashindana kutetema kwenye PS. Unahisi hiyo pia inachangia?
Hapana, haiwezi kuchangia kutoka na labda wenyewe wanavyojiweka, labda anataka jiweke akili yao vizuri. Lakini na uhakika timu yetu ni nzuri na tutapata matokeo mazuri.
Mnatoboa.
Tunashinda.
Ngapi ngapi siku hiyo?
Sikio tutapiga 2-2 kwa kuonea huruma, tutapiga 2-2 na tutacheza mpira.
Mimi nikutafute 2-2 hizo.
Basi. Nitafute. Mechi inapoisha nitafute.
Mimi naweka kamera, unaweka nini?
Na mimi? Mimi sina cha kuweka, lakini naweka nitashinda 2-2.
Bwana, toa salamu za mwisho, toa oni lako kwa ajili ya mashabiki wa Young Africans.
Mimi naambia mashabiki wetu tuende uwanjani, tuweze uwanja, tujumuike, tuwape moyo wachezaji wetu na weka tunashinda mechi na tupo vizuri sana kikosi chetu. Na uhakika huo.
Waambie waende, sio shida, shida ya kushangilia watashangilia.
Kushangilia kama kawaida, mimi na uhakika Yanga sisi mashabiki wetu tunamuona tunashangilia kama kawaida. Sisi tunashinda mechi.
Basi huwa kwa jina lako la mwisho unaitwa nani vile?
Naitwa Abdalla au Haaland wa Bunda.
Nakubali sana.
Asante.